Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Timu ya Yanga imefanya mazoezi ya mwisho jioni ya leo katika uwanja wa CCM Kirumba kwa ajili ya kujiandaa na mpambano wa kesho dhidi ya Alliance FC, ikiwa ni mchezo wa nusu fainali ya mashindano ya FA. Kocha mkuu wa kikosi hicho Mwinyi Zahera amesema maandalizi yamekamilika, hivyo kesho kazi ni moja tu kwa wachezaji wake kujituma na kuhakikisha wanapata matokeo mazuri.
Kwanza ni na tukisha jitolea, najua tu kama timu yetu tunacheza nayo inajitolea. Na ya kwanza ni ile naomba wachezaji kujitolea, na tukisha jitolea najua tu kuna saa moja difference itakuwa. Na kama timu yetu tunacheza nayo inajitolea kutushindia, inajipigana sana kutushindia, pale tunaweza kuwa na problem. Mais ila match ya kesho si tunakuwa na objectif ya kusema kama inafaa tuende semifinal. Tulisema tokea mwanzo hii kipindi ya FA ni nani kubwa kwetu. Tutafanya namna yote kuhakikisha tuende semifinal kesho. Tunajua haitakuwa rahisi, itakuwa ngumu, mais ila kumwisho nadhani kama objectif yetu itakamilika.
Kesho unacheza bila kuwepo na Ninja na Gadiel Michael.
Ninja
Hamwezi kuona pengine ikawa ni advantage kwa Alliance?
kuna advantage ya nani? Sababu Ninja iko.
Pamoja na Gadiel Michael pia atakuwepo kesho.
Basi ni mara ya kwanza Gadiel acheze match tukawin. Sio mara ya kwanza Ninja kucheza tukawin tu.